Hii ni TBC1 na TBConline. Mimi ni Judith and Eliza, nipo na Madam Rita, the only madam in town. Madam, habari?
Nzuri, mambo.
Za siku nyingi nyingi.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Unaendeleaje? Is Bongo Star Search coming any day soon?
Hey, it's coming soon, soon.
Kwa hata na mimi nilikuwa na ndoto za kuimba ile naimba bafuni, jiandae.
Yani, anza kabisa kujiandaa. Sogea toka bafuni uende hadi chumbani.
Haya madam, tuongelee utalii wa ndani. Ni nini unacho cha kumwambia kijana wa Kitanzania kuhusiana utalii wa ndani?
Niseme kwamba ni vizuri wafahamu mambo ya utalii wa ndani kwa sababu wao ndio mabalozi. Kwa hiyo wakiwa wadogo wakizoeshwa kwenda kwenye mbuga za wanyama na kuangalia vitu ambavyo Tanzania tulivyonavyo, wakikua wanaendelea kutangaza Tanzania. Kwa hiyo niseme kwamba it's important, yani ni lazima na shule zitengeneze programs za kuwa wanapeleka watoto kwenye mambo ya utalii, yani iwe katika programs za wanafunzi. So it's a good thing, baadaye inakuwa culture, kwa hiyo inakuwa kwamba tunajivunia tulivyonavyo sisi vizuri.
Okay. Kitu kingine labda ni cha tuseme kukazia. Una kumbukumbu gani kipindi unakuwa kuhusiana na utalii?
Mimi nilibahatika kuwa na wazazi ambao walikuwa naelewa kwa hiyo mambo ya utalii. Kwa hiyo nimetembelea sehemu nyingi sana.
Na mbuga gani unaipenda zaidi?
Serengeti.
Mnyama?
Twiga.
Tukiongelea chakula cha Kiafrika, maana nacho kinaweza kawa ni sio kinaweza ni part of utalii. Chakula gani ambacho unajivunia wewe kama Mtanzania?
Mimi kusema kweli napenda ndizi. Huko nakotoka tunakula Hizo hizo zile kule.
Chalari. Ndizi.
Maharage na maharage.
Okay.
Nyanya chungu.
Matoke au? Haya, asante madam. Malizia tu kwa kusema kitu kidogo kuhusiana twenzetu kutalii.
Niwaambie tu Watanzania wote twende zetu kutalii tukaone vivutio.
Haya, red and blue always look good. Bye.
Bye bye.